Inawezekana kwa sababu ZBC wamepambana kadri ya uwezo, na kutokana na utayari wangu pia tupo katika asilimia 98 kama ambavyo nilizungumza ya kuweza kutokea kwa pambano hili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akitujalia afya, tukiweza kupima uzito itakuwa tumefikisha asilimia 99, na baada ya kupima uzito mimi na mpinzani wangu na afya zetu zikiwa ziko imara wote kwa mujibu wa madaktari, maana yake itakuwa tumekamilisha asilimia 100 za kwenda katika pambano hilo. Kwa hivyo mpaka sasa kila kitu kiko katika ubora wa kwamba hili pambano lipo. Juu ya kuwa kuna changamoto kidogo kwa upande wa promoter anazipitia, na kwangu pia ni confuse, lakini sioni kama ni taarifa mbaya kwangu, kwa sababu inachotakiwa ni mimi mwisho wa siku nipigane. Watu wana hamu ya kuniona nipigane na siko tayari kuangusha. Kuna maneno ya kuwa kuna baadhi ya watu wanamtumia message mpinzani wangu asitokee kwenye pambano ili na hili nalo liharibike na iwe nimetiwa ila kawaida yangu kuharibu mapambano, lakini ambacho tumekubaliana na promoter ni kwamba kama itatokea hivyo basi nitacheza mimi na yeye, lakini ili mradi tu washabiki wafurahi.
Yaani ucheze na Semunyo,
Nitapigana na promoter sehemu ya Meja.
Meja, mwanajeshi. Na unadhani kwa nini watu wamefikia katika hatua hii? Kwa sababu wapo wanaotamani kukuona muda mrefu haujacheza, lakini pia unasema wapo ambao wanatamani lisiwezekane.
Watu wengi wanatamani kuniona ni watu wapenda maendeleo, ni watu washabiki wa dhati, ni watu wanaojua thamani na nguvu na mchango wangu mkubwa katika tasnia ya boxing na nchi kwa ujumla. Lakini kuna vikundi vya watu wachache tu wapinga maendeleo wenye roho mbaya, nafikiri ndo wanaona hiyo kwa sababu wanajua nguvu yangu itakuwa wapi baada ya mimi kufanya vizuri katika pambano la aina hii. Kwa hiyo nafikiri ndo kitu ambacho kinawakosesha usingizi, ndio maana najaribu kuyafanya yote haya. Lakini tu niwatoe shaka kwamba mimi ni kijana anayepambania ndoto zangu, nimejiandaa vya kutosha kwenye pambano na nimejiandaa vya kutosha nje ya pambano. Yaani naviweza pande zote zote. So ili pambano litatokea kwa namna yoyote na binafsi nimejiandaa kuja kupigana. Kwa hivyo chochote ambacho kitatokea mbeleni nitakuwa na utayari nacho.
Mara ya mwisho ulicheza Dodoma na fight yako ilionyeshwa TBC, watu waliitazama hivyo hivyo, na leo hii fight yako inaenda kuonyeshwa ZBC na watu wamesema watatazama hivyo hivyo. Lakini katikati ndani ya wiki pia imeibuka fight nyingine nyumbani kwako, mtaani kwako, uwanjani kwako. Watu wakajiuliza kwa nini fight imekuja juu, lakini pia tunajua kwenye boxing maandalizi yanachukua muda mrefu. AJ anacheza na Ngannou, fight inafanyika Machi, lakini tangu mwezi wa kwanza inatangazwa. Hii ilokuja hivi karibuni, unadhani mantiki ni nini kwenye boxing?
Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba hakuna mtu yoyote katika hii dunia anaweza kunibadilisha mimi njia, mfumo, mwelekeo au kunibadilisha daraja isipokuwa Mungu mwenyewe. Hilo naamini haliwezekani. Ni kawaida ya mzazi kuwa na tahadhari juu ya mtoto wake anapokuwa anafanya mchezo wa hatari, kwa kuona kwamba wewe unapiga sarakasi utaumia. Unasema vile kwa sababu tayari ulishaona watu wakivunjika mikono, ulishaona watu wakivunjika miguu. Kwa hiyo kutokana na mapenzi na hofu yako unahisi labda ataharibikiwa, ataumia, atakutia shughuli, labda matibabu yatakuja makubwa baada ya yeye kuumia, lakini atalindwa na Mungu mwenyewe mpaka atasimama, kwa sababu Mungu ndo mshika hatia za watu wote. Kwa hivyo niwatoe shaka kwamba hakuna anayeweza kushindanisha jina langu na la mtu yoyote.